Habari mtazamaji wa channel ya Kaskazini Mix, karibu kwenye 24/7 Update in News ambapo utapata update za siku, matukio na habari. Asante kwa wewe uliosubscribe, na kama bado bonyeza alama subscribe hapo chini. Na unaweza kutufata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina Kaskazini Mix, na pia unaweza kuzipata habari hizi kwenye tovuti yetu ya kaskazinimix.com. Anayekuletea kipindi hiki ni mimi Namkeshe Msangi. Usisepe. Wasiwasi watanda katika kambi za wakimbizi Warundi nchini Tanzania. Zoezi la kuwarejesha Burundi wakimbizi wa nchi hiyo walioko katika kambi za wakimbizi nchini Tanzania linaendelea licha ya ukinzani mkubwa kutoka kwa baadhi ya wakimbizi wasiotaka kurejeshwa. Serikali za Burundi na Tanzania mwezi Agosti zilikubaliana kuwa wakimbizi zaidi ya 200,000 ambao wamekuwa wakiishi nchini Tanzania wataanza kurudi nyumbani kuanzia tarehe 1 Oktoba. Nestor Bimenyimana, afisa wa juu wa serikali ya Burundi anayehusika na mradi wa kurejesha nyumbani wakimbizi, ameliambia shirika la habari la Uingereza la Reuters kuwa mpango huo utaanza kutekelezwa baada ya makubaliano ya serikali na Tanzania. Aidha, amesema kuwa kundi la kwanza litajumuisha wakimbizi 1,000 ambao Bimenyimana amesema wanaorudi ni ambao wanafanya hivyo kwa hiari yao. Hata hivyo, duru kutoka kwa baadhi ya wakimbizi zinasema kuwa wakimbizi zaidi ya 900 wametakiwa kujiorodhesha mbele ya mamlaka husika nchini Tanzania. Wakimbizi wamesema wana wasiwasi kuwa zoezi la kuwarudisha makwao kwa sasa limeanza, wana hofu ya kurudishwa Burundi kwa nguvu. Serikali ya Tanzania imekuwa ikilaumiwa kutaka kuwarejesha makwao wakimbizi kwa nguvu. Wanaharakati wa haki za binadamu wameishutumu Tanzania kufanya mpango wa siri na serikali ya Burundi kwa kuwarejesha kwa nguvu wakimbizi Warundi waishio nchini Tanzania. Mnamo mwezi Agosti, serikali ya Tanzania iliagiza wakimbizi kutoka nchini Burundi kurudishwa makwao na kusema kuwa hali ya kiusalama katika taifa hilo kwa sasa imeimarika. Waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania Kangi Lugola alitangaza kuwa wakimbizi 2,000 watarudishwa Burundi kufikia Agosti mosi. Tanzania imekuwa ikinyooshewa kidole cha lawama na shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia wakimbizi UNHCR kwamba ndio linalokataa wakimbizi hao kurudishwa nchini Burundi.